Ijue vita ya Urusi dhidi ya Ukraine kwa kina zaidi. Sehemu ya 7. Naomba ukumbuke kwamba hii ilikuwa ni master plan ya Rais Vladimir Putin kutaka kumwingiza mtu wake kuiongoza Ukraine. Kwa hivyo hatua hii ya kwanza ya kuivuruga kambi ya Yushchenko na Tymoshenko ikawa imefanikiwa kwa viwango kabisa. Baada ya serikali ya Rais Yushchenko kufitinika namna hii, akamteua Yuri Yekhanurov ambaye hakuwa mwanasiasa mashuhuri sana kukaimu nafasi ya waziri mkuu. Baada ya Tymoshenko kuondolewa madarakani, Vladimir Putin anakumbukwa sana kwa maneno yake ya mara kwa mara akieleza kwamba alikuwa anajisikia amani kufanya mazungumzo na Tymoshenko ya kuboresha mahusiano ya nchi zao mbili, tofauti na waziri mkuu huyo mpya ambaye anawaona yeye waziri mkuu na rais wake Yushchenko wana mwegemeo mkali sana wa kimagharibi, hivyo ni ngumu hata kukaa meza moja na kuzungumza kwa nia njema. Putin alikuwa anatia petroli katika moto wa kifuu. Kwa hivyo baada tu ya mwanamama Tymoshenko kuondoka kwenye nafasi ya waziri mkuu, tatizo la gesi likarejea tena. Urusi wakafunga tena mabomba yanayopeleka gesi nchini Ukraine kwa kisingizio cha kutaka mabadiliko ya bei ambayo Ukraine walikuwa wanalipia. Yushchenko na waziri mkuu wake mpya wakajaribu kufanya mazungumzo na Urusi, lakini hakukuwa na matokeo mazuri ya haraka kama ambavyo ilikuwa enzi za Tymoshenko. Hivyo umaarufu wa serikali ya Yushchenko ukashuka mno na kuonekana si mtu mahiri wa kushindwa kufikia mwafaka na Urusi kwa haraka. Hii ikapelekea bunge la Ukraine wakiongozwa na Yanukovych kupiga kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu, na wakafanikiwa kumwondoa waziri mkuu mpya kwenye nafasi ile. Kisha Yushchenko akafanikisha kuunda coalition na wabunge wengine na kuwashawishi kumpigia kura ya kuwa waziri mkuu mpya. Kwa hiyo Viktor Yanukovych akarejea tena kuwa waziri mkuu kama ambavyo ilikuwa mwaka 2004 kabla ya ule uchaguzi mkuu. Mara tu baada ya Yanukovych kuwa waziri mkuu, migogoro ya gesi kati ya Urusi na Ukraine ikaisha. Yanukovych ambaye alikuwa ni swahiba darling wa Urusi alifanikisha kuwashawishi Warusi kurejesha bei ya gesi kwa dola 90 kwa kila mita za ujazo 1000 kwenye muda mchache tu tangu Yanukovych arejee kwa waziri mkuu. Mivutano ya gesi kati ya Urusi na Ukraine ikaisha kabisa. Kwa hivyo mtaani kwa wananchi, Yanukovych akaanza kuingia mioyoni mwa wananchi. Kumbuka kwamba huu wote ulikuwa ni mchoro wa Warusi na sio kwamba mchoro wao ulikuwa umetimia kwa Yanukovych kuwa waziri mkuu. Mchoro ulikuwa umefikia nusu tu, kwani walikuwa wanataka mtu wao awe ndiye kiongozi mkuu wa nchi, yaani rais wa Ukraine. Kitendo hiki cha Yanukovych kurejea kwenye waziri mkuu wa Ukraine kiliwatibua sana wa Marekani. Wakaanza kumwekea presha Rais Yushchenko ahakikishe kwamba wanamuondoa madarakani Yanukovych ili kuepuka asiendelee kujenga ushawishi zaidi na hivyo kuwa kikwazo kwenye mchakato wa Ukraine kujiunga umoja wa NATO na pia mchakato wa kuvunja partition treaty. Papo hapo pia mwanamama Tymoshenko akawa na ziara kwenye nchi za Marekani na Ulaya kutafuta uungwaji mkono na kuweka mkakati wa kumdhibiti Yanukovych. Kwa bahati nzuri uchaguzi wa wabunge ukawadia mwaka 2007. Kwa hivyo bunge liliporejea kukawa na uchaguzi tena mpya wa waziri mkuu. Marekani wakamkalia kooni Rais Yushchenko kwamba afanye vyovyote awezavyo, lakini Yanukovych asirejee kuwa waziri mkuu. Kwa hivyo ilibidi Rais Yushchenko aunde coalition mpaka na mahasimu wake wakuu kisiasa kama vile mwanamama Tymoshenko, Volodymyr Lytvyn ambaye ni mtu mtiifu wa rais wa zamani wa Ukraine Leonid Kuchma. Hii coalition yao ikafanikiwa kumwondoa Yanukovych kwenye nafasi ya waziri mkuu na pia kumrejesha mwanamama Yulia Tymoshenko kuwa waziri mkuu kama ambavyo mabwana wakubwa wa Marekani walikuwa wanataka. Baada ya Tymoshenko kurejea tu kuwa waziri mkuu, migogoro ikarejea tena, huku Urusi mara kwa mara wakifunga mabomba kuzuia gesi kwenda Ukraine. Hizi drama za kuteseka na kwa gesi ziliwachosha mno wananchi, na hivyo umaarufu wa kisiasa wa Yushchenko na Tymoshenko uliporomoka mno. Hatimaye ikawadia mwaka 2010, mwaka wa uchaguzi mkuu wa uraisi. Wote watatu wakajitosa kwenye kinyang'anyiro cha uraisi, yaani Rais Yushchenko, Waziri Mkuu Tymoshenko na Waziri Mkuu mstaafu Yanukovych.
Wote wakachukua fomu za kugombea urais. Ubaya ni kwamba mtazamo wa wananchi ulikuwa umebadilika mno. Wananchi walikuwa wanamuona Rais Yushchenko kama mtu asiye mahiri kwenye kuwaongoza. Mfano, katika muhula wake ulioanzia mwaka 2005 kwa miaka 5 tu kumekuwa na mabadiliko mara 4 ya mawaziri wakuu. Mwanamama Tymoshenko mara 2, Yanukovych mara 1 na yule Yuril aliyekaimu kwa mwaka mmoja. Muhula wa uongozi wa Yushchenko ulitawaliwa na minyukano ya kisiasa kuliko kufanya masuala yenye maslahi kwa wananchi. Mwanamama Tymoshenko naye umashuhuri wake ulikuwa umeshuka. Kwanza watu bado walikuwa na kinyongo naye kwa kile kitendo cha kuitoa kampuni pendwa ya Nikopol Feralloy kwa Warusi, na pia alikuwa anaonekana hana misuli ya kuweza kuwadhibiti Warusi hasa kwenye mgogoro wao wa gesi. Yanukovych ndiye mgombea ambaye alikuwa anaonekana kuwa na afadhali. Ndiye pekee ambaye kwenye muda wake mchache alipokuwa waziri mkuu hakukuwa na migogoro ya gesi kati yao na Urusi, na alikuwa anaonekana si mtu wa makundi makundi ya kisiasa na minyukano. Japokuwa wananchi wengi walikuwa hawapendezwi na aina yake ya siasa ya kuegemea sana Urusi, lakini twasema baniani mbaya kiatu chake dawa. Sababu Yanukovych ndiye mwanasiasa pekee ndani ya Ukraine ambaye alikuwa anaonekana kama ndiye mtu mwenye uwezo wa kukaa meza moja na Urusi na wakamsikiliza. Kwa hivyo walikuwa wanaingia kwenye uchaguzi mkuu, Yanukovych akiwa ndiye favorite kati ya wagombea wote. Mwezi Januari mwaka 2010, wananchi walipoenda kupiga kura, matokeo yakaja kwamba Yanukovych aliongoza kwa kushikilia nafasi ya kwanza, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na mwanamama Tymoshenko na rais aliye madarakani Yushchenko akishika mkia kwenye nafasi ya tatu. Lakini hakuna ambaye alipata zaidi ya 50% ya kura kama ambavyo katiba inataka ili kumtangaza mgombea ameshinda urais. Kwa hiyo uchaguzi ukaenda kwenye duru ya pili kwa kumpambanisha mshindi wa kwanza Yanukovych dhidi ya mshindi wa pili Tymoshenko. Katika hili duru la pili, Yanukovych akamgaragaza Tymoshenko. Yanukovych akashinda uchaguzi mkuu. Mwezi Februari mwaka huu 2010, Viktor Yanukovych akaapishwa kuwa rais mpya wa Ukraine. Ni hapo ndipo mchoro wa Vladimir Putin ukawa umetimia. Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1994, Urusi wakafanikiwa kuingiza mtu wao kuwa rais wa nchi ya Ukraine. Kumbuka huu mchoro wa kuingiza mtu wao walikuwa wameuanza toka mwaka 2006 na ukaja kukamilika mwaka huu 2010. Marekani walikuwa wamezidiwa kete na kupigwa chenga ya mwili kwa umahiri wa hali ya juu kabisa. Siku hizi wanaona kwenye vyombo vya habari wanapenda kumwandika Putin kama a madman. Kila chombo cha habari kama vile wameambizana. My friend, huyu Putin licha udikteta wake, licha ubabe wake, huyu somo ni moja ya strategist bora zaidi kuwahi kushuhudiwa hapa duniani. Wajua hii nchi ya Ukraine kiujumla wake na wananchi wake ni nchi ambayo inaegemea upande wa magharibi kitamaduni, kisiasa na kijamii. Kwa hivyo kumpenyeza mwanasiasa ambaye ni pro-Russian kuwa rais ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Ndio maana hakikuwahi kutokea tangu mwaka 1994. Ni kama vile kumpenyeza mlokole awe rais wa Iran, impossible. Kwa hivyo ni mtu mwenye akili ya mikakati ya kipekee sana anayeweza kupull off kitu cha kipekee kama hicho kilichofanyika pale Ukraine. Ushindi wa Yanukovych ulikuwa ni mafanikio ya kipekee kabisa kwa Russia. Sasa kwa mara ya kwanza Urusi walikuwa wamepanda kibaraka wao ikulu ya Ukraine. Kwa hivyo kwa haraka walikuwa wanatakiwa kushughulikia yale masuala mawili muhimu zaidi kwao. La kwanza, partition treaty, na pili, kitendawili cha Ukraine kujiunga umoja wa NATO. Nadhani nimeweka msingi mzuri sana katika kuelewa mgogoro huu wa Urusi na Ukraine. Tumekwenda hatua kwa hatua toka miaka ya 90, mwanzoni mwa miaka ya 2000 mpaka kufika mwaka 2010. Vipindi hivyo vya miaka hiyo ndio hasa kwenye mzizi wa mgogoro huu ambao sasa umezaa vita. Naamini nimeeleweka vyema. Baada ya kuchambua kwa upana sana hivyo vyanzo vya mgogoro, sasa nataka kuhitimisha makala hii kwa kugusia masuala machache sana bila kuingia ndani sana, masuala muhimu toka mwaka 2010 mpaka kufikia leo hii nchi hizi wako kwenye vita. Nitakwenda kwa haraka kidogo sababu tayari tumetengeneza msingi mzuri Wa uelewa juu ya mgogoro huu. Itaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.